Serikali sasa imesema itawasaidia kupata makao waathiriwa mafuriko ya Mai Mahiu endapo eneo hilo litatajwa kutokuwa hatari. Rais William Ruto alitoa ahadi hiyo hii leo alipozuru eneo hilo lililoshuhudia mkasa uliowaua watu 48. Na kama Brenda Wanga anavyoarifu, maswali bado yanaibuka kuhusiana na mkasa huo.
Kijiji cha Ruiru kilichoko Mai Mahiu kimesalia katika hali hii. Kuna ishara hapa na pale kwamba wakati mmoja kulikuwa na watu walioishi hapa. Watoto walicheza, familia zikijumuika kwa pamoja. Maisha yao yalikatizwa ghafla usiku wa Jumapili na kubadilika kabisa. Maji ya mafuriko yalisomba kabisa makazi katika vijiji vitatu na kuharibu mamia ya ekari ya ardhi na kusababisha vifo vya wakazi wa hapa. Maji ya mafuriko yalisalia kwenye milima iliyoko upande wa pili kwa siku kadhaa. Njia iliyoko chini ya barabara ya reli ilizibwa na taka iliyoletwa na maji ya mafuriko. Nguvu ya maji ikisomba njia ya reli na kupita kwa kishindo kiasi cha kuweka mashimo makubwa katika upande wa mlima na kuporomoka. Waliokuwa wakiishi karibu na hapa na ambao walinusurika wanasema hawajawahi kuona janga kama hili.
Tena hii mawe imetolewa huku, hakukuwa mawe hata moja. Hii ilikuwa shamba ambayo ilikuwa imelimwa, hata ilikuwa na chakula. Mto imehama kutoka pahali ilikuwa napitia, ilikuwa napitia pale mbele. Hapa kulikuwa na boma ingine.
Mawe makubwa ziliharibu kabisa nyumba zilizoko hapa kando ya mto Kabage. Walionusurika hawana makao, hawajui wataenda wapi, na sasa wametafuta hifadhi ya muda katika kituo cha kuwapa msaada, serikali ikiahidi kuwapa makao ila kwa masharti.
Najua kuna watu wengi wako katika makao kama haya ya mashule. Vilevile tumekubaliana ya kwamba tutawatafutia sehemu na county government itafanya kazi na provincial administration. Tutawatafutia mahali mtaenda kuishi kwa muda, tukipanga vile mambo yenu tutakubaliana na nyinyi.
Familia kadhaa hapa zimesema hawana afua nyingine ila kusubiri msaada wa serikali ili waweze kuanza upya maisha yao. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen, Mai Mahiu katika kaunti ya Nakuru.